Kamonesha mambo, kayaona mambo.
Pembeni yangu hapa ninaye dada mrefu kweli kweli, mweupe mzuri mashallah, wanamuita Amina Bonge, lakini wewe mwenyewe unavyomuona sijui Bonge utajaza wewe mwenyewe. Amina Bonge amesema ana lake hapa, ana mtu wake. Ukisikia yala la kwako hilo. Shoga yangu, uwanja wako tamba tamba tambia.
Jamani, habari zenu. Nilikuwa nasema katika shughuli, watu walisema shughuli haitokuwa, waliongea maneno mengi, mara polisi kupelekana, mara mambo mengi. Shughuli imekuwa na yetu yameenda na shughuli imeisha mwanzo mwisho, hatuna baya, hatujalogwa. Japo watu walileta pingamizi, walijua shughuli haitofanyika, imefanyika na tunatamba nayo. Wivu kwao uliowajaa. Dongo hili nawapa wanafiki wa Mbeya waliojua shughuli haitofanyika, ilofanyika, na wababaifu waliokuwa warudishe mizigo, mizigo wametunzwa, hawataki kurudisha. Tunawaambiaje? Shughuli imeisha, shughuli warudishe mizigo kesho asubuhi nyumbani kwetu. Sijui umeelewa kipengele hicho. Kwa majina tunawahifadhi, ila nadhani mnajijua, mlotunzwa mizigo mjarudisha. Tunaomba mrudishe mizigo. Ukitupa sisi umeweka, hujatupa kwa daimi. Sijui umeelewa kipengele hicho. Ni hilo tu, nimemaliza.
Kwenye upande wa bukubuku, upande wa bukubuku waambie waje upande wa bukubuku.
Upande wa bupu
Wanasema kwamba Zanzibar mnatunza bukubuku, lakini leo mmetunza mpaka madorali. Wape ya kwao.
sio kweli, sitatunzi buku. Tukikutunuku sisi tunatunza 10,000 10,000 dola, ndo zetu hizo.
Unamkumbuka Mrs. Mzungu, mwanamke ambaye anakuambia wewe shindana na mimi kununua nini counter, mimi nashindana kushusha mijengo. Mwanamke mfupi mfupi lakini ana mambo marefu kweli kweli. Mambo shoga yangu za siku.
Poa. Nzuri.
Nakwambiaje, waambie wanataka kuona iPhone 16 kwanza, picha linaanza.
Hii hapa. Mambo kwa ushahidi.
Unamkumbuka Mrs. Mzungu, Mrs. ambaye yeye agombani pesa sijui counter, agombani sijui kushindana kuvaa, yeye anagombana na kununua mijumba mikubwa mikubwa, kukaribisha watalii, anagombania kumiliki vitu vikubwa kubwa. Picha linaanza iPhone 16 leo tunaizindua. Tuonyeshe iPhone 16.
Kitu hichi hapa, mambo kwa ushahidi. Hii ni iPhone 16 Pro. Hatuigizi mambo, so simu ya mkopo. Unajua kuna simu za mkopo. Au hatujui taarifa zenu tunazo. Mnachukua simu za mkopo, kamera zinatoa mawingu mawingu, tunajua hivyo vitu. Hii ni simu OG. Anaijua anaijua. Asoijua huyo ni mshamba alotoka Mbwinde kaja kwa Guta mjini. Upo? iPhone 16 Pro, siwezi kuwadanganya. Ni 16 Pro imetoka nje, ilipanda ndege hii ujue. Upo? Mambo ni kwa ushahidi. Cha pili, mwaka ndo huu tunaanza kujenga na tunashusha mijengo. Hatuna mbambamba. Ushafahamu? Kitu cha tatu, sisi kwenye maisha yetu sisi hatufanyi mashindano. Na wakumbusha tena wanawake wenzangu, tusifanye mashindano ambayo hayana faida kwa maisha yetu. Tuna familia zinatutizama nyuma, tuna maisha na tuangalia sisi. Usifanye kitu kwa sababu ya manufaa ya mtu fulani, usijisahau wewe. Jikumbuke wewe ni nani, uko kwa ajili gani na uko hapa kwa ajili gani. Tumetoka tumeacha familia yetu kuja kutafuta hapa. Sasa kama unashindana na mimi, ukijua unanikomoa, unajikomoa mwenyewe. Yaani unaloletea mimi litakurudia. Mimi namuamini Allah tu hivyo. Liekeni akilini, umenielewa? Ndio maana mafanikio yangu mimi yananyoka kwa sababu sina husda. Ushafahamu? Sina husda, sina roho mbaya. Mimi nakuombea mema, awe ni adui yangu, awe ni rafiki yangu, yeyote mimi namuombea mema. Kama wewe unanifikiria mimi mabaya, basi baya lako unalonifikiria mimi ndo linanisongesha mbele. Umenielewa eh? Kwa mimi nawashauri wanawake wenzangu, leo, kesho na kesho kutwa, fanyeni kitu kwa manufaa yenu, fanyeni kitu kwa ajili ya manufaa ya familia yenu. Kumbuka ulikotoka. Usikae ukatamba sehemu kwa sababu ya mtu fulani ambaye unajua kabisa hakupi faida wala manufaa yoyote. Familia zetu zinatutegemea tulikotoka, umenielewa? Kama tuko hapa tumekuja wote kutafuta, hamna tajiri alokuja hapa. Tungekuwa matajiri tungebaki kwetu. Tumekuja kutafuta, na kutafuta kwenyewe lazima tupambane. Usipambane kwa kumwombea mwenzio mabaya, mafanikio yako hayaji kamwe. Mliekeni akilini hilo. So umenielewa? Ushauri wa mwisho na wa mwanzo, tuheshimiane jamani. So umenielewa? Kama mi leo Niko juu nikikudharau wewe, kesho Mungu pia atanishusha, wewe utapandishwa. Ndio hii hapa kama unaiona.
Wale ambao walikuwa wanasema Emi jambo lako halitofanyika, unaambia neno gani?
Maskini. Naonea huruma kwa sababu leo wamefanya chakata chakata, unajua watu wameenda mpaka polisi wanatafuta. Yaani unajua imagine mtu anaweza kanipeleka mimi kwa sababu anajua nina udugu. Udugu wangu wewe mwenye shughuli ndo udugu wangu. Anajua ukiniharibia mimi nimekuharibia wewe, lakini Mungu alivyo ajabu. Ndio maana naambia muamini Mungu. Ukifanya ubaya unakurudia mara 10 yake. Hilo liaminini. Umenielewa? Ukifanya ubaya Mungu anakurudishia mara 10 yake. Fanya kitu kwa imani. Fanya kile ambacho unaona kama ingelikuwa nafanyiwa mimi ningejisikiaje. Kuwa na imani. Sisi ni wanadamu tumeumbwa tuna nyama. Kama wewe unajifanya wewe ndo unajua kwamba namkomoa mtu, Mungu sio Athmani. Mungu ni Mungu, afananishi na chochote. Ushafahamu? Kama afananishi chochote, kwa ukifanya ubaya utakurudia mara 10 yake. Na wakumbusha wanawake wenzangu, kama unaenda kuloga, loga kwa manufaa yako, lakini usimdhuru mtu. Mungu akatazi kuloga, jilogee mwenyewe kwa manufaa yako mwenyewe. Usiloge kwa sababu ya kumdhuru mtu. Unayemdhuru wewe unamjua? Jibu umjui. Umenielewa? Tumtegemee Mungu. Ndio neno langu la mwisho. Mungu ndo kila kitu. Fanya kitu kwa maombi, muombe Mungu. Ukimwona mtu anakwama muombe, basi nawe mambo yako yatanyooka. Tofauti na hapo, maisha yako kila siku yataenda kibra. Utamtafuta mchawi, kumbe unajiroga mwenyewe. Hivyo tu.
Maneno hayo, maneno ameyatupa.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Naitwa Mamina au Mashabani. Nimetoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kutafuta maisha, nipo Jambiani. Shughuli ya leo ya Amina Mrs. Babu, kwanza kaweza tena udugu wangu, kwa sababu kwanza tumekunywa, tumekula, tumefurahi. Mi kero yangu kubwa kwa watu wa Jambiani au wadada wa Jambiani tuseme, katika maisha kila mmoja amekuja kutafuta maisha. Yupo anaofanikiwa hapa Zanzibar, kuna mwingine anafanikiwa mkoani kwake, kuna mwingine anafanikiwa Dar es Salaam, kuna mwingine anatoka Morogoro. Ila nilichokuwa nataka kuambia wanawake wa Zanzibar, kwa yote mbongo aliotoka akaja kufanikiwa Zanzibar, akapata kiwanja, nyumba, na sisi ambao tumefanikiwa mikoani kwetu tusidharauliane. Kila mmoja akaja kutafuta maisha. Mimi nimefanikiwa kujenga Dar, kuna mwingine kafanikiwa kujenga Morogoro kwao, kuna mwingine Zanzibar, ila tusije tukadharauliana katika maisha, kwa sababu kila mmoja anaangalia na hali ya familia yake. Mimi niko Zanzibar, niko Jambiani. Hamna hata ndugu yangu mmoja anapojua hapa Jambiani. Siwezi kununua kiwanja, siwezi kujenga nyumba, nitaiweka rehani familia yangu. Siku unajua katika maisha kuna kudondoka, ndio hivyo. Ila wanawake wa Jambiani, wadada wa Jambiani, naongea mimi, tusidharauliane katika maisha. Alofanikiwa kujenga Zanzibar asinidharau mimi ambaye nimefanikiwa kujenga Dar es Salaam. Haya ni maisha tu, sipendi dharau.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Udugu wangu, kama nilivyokuambia, nilikuwa huku Zanzibari kwa ajili ya umbea. Basi na umbea ndo kama ulivyoona watu wametoa ya kwao, lakini kubwa niliondoka nalo mimi hapa, watu wanakuambia usimdharau mtu yoyote, hata kama wewe upo juu, hata kama wewe upo chini, basi usimdharau mtu, kwa sababu dunia ni kama mstari, unaambiwa nyuma geuka, kama wewe upo juu, mwisho wa siku utakuwa nyuma. Nite dada yako Zainab Nyasenga, Biki Guna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera alikuwa Ahmed Uwezo. Umeona mambo yote uliyoyaona. Ehe, usiku ulikuwa mzuri kabisa kwa Emi, kwa wifi yake. Alafu mimi nafunga mguu wangu kwa hili ya goma la mwambao na kuambiaje?